So kwenye hii video nataka nikuonyeshe namna gani ambavyo unaweza ukatumia WhatsApp kwenye simu yako lakini usionekane kama upo online. Ingawa sio hivyo tu, nitaenda kuelekeza na maujanja mengine ambayo yapo kwenye WhatsApp, either ushawahi kuyasikia au ushawahi kuona lakini hujui kazi yake ni nini. So kwa upande wa iPhone ukitaka usionekane online, unachotakiwa kufanya, ukishafungua WhatsApp yako utakuja hapa kwenye settings, then utakuja hapa palipoandikwa privacy, then utakuja hapa juu palipoandikwa last seen and online, utabonyeza hapo. Then hapa juu palipoandikwa who can see my last seen utaweka nobody, na hapa chini palipoandikwa who can see when I'm online utaweka same as last seen. So tuseme una chat na mtu na unahitaji baada ya muda fulani message zenu zifutike, yani kwa upande wake na kwa upande wako wewe message zifutike zenyewe bila wewe kufuta. So kuna hii feature inaitwa disappearing messages. Kinachofanyika ni kwamba kuna muda pale utachagua either masaa 24, siku 7 au siku 90. Na ukishachagua labda tuseme masaa 24, huo muda ukishafika message zenyewe zitafutika kwa upande wako na kwa upande wake bila wewe mwenyewe kufuta, na wala haitaonyesha kwamba this message was deleted. Okay, na kwa upande wa iPhone ukitaka uweke message isipotee zenyewe bila wewe mwenyewe kufuta, unachotakiwa kufanya, ukishafungua WhatsApp unakuja kwenye settings, then utakuja hapa kwenye privacy, then utashuka chini kidogo utaona palipoandikwa default message timer, utabonyeza hapo, then pia utachagua either masaa 24, siku 7 au siku 90. So nilikuwa napitia baadhi ya comments kwenye TikTok channel yangu na nilikuwa naona watu wakisema kwamba wanahisi kwamba kuna watu wanafuatilia WhatsApp zao, yani wanasoma message zao za WhatsApp bila wao wenyewe kufahamu. So nataka nikuonyeshe namna gani ambavyo unaweza ukagundua kama kuna mtu anasoma message zako za WhatsApp bila wewe kufahamu, na endapo kuna mtu anafanya hivyo ni namna gani ambavyo unaweza ukamzuia hicho kitu kisiweze kutokea tena au kijirudie tena.
So kwa upande wa Android, kitu unachotakiwa kufanya, utafungua WhatsApp kama kawaida kwenye simu yako. Then utakuja utabonyeza hizi dots tatu upande wa juu hapa kulia. Then utakuja hapa palipoandikwa linked devices hapa, utabonyeza hapo. Sasa nadhani unaweza ukaona kwamba hapa imeonyesha kwamba kuna device ipo active inatumia WhatsApp yangu. Kama unavyoweza kuona hapo inaonyesha ipo active. Na kama wewe mtu akitoka pale, inaweza ikaonyesha ni muda gani ambayo hiyo device ilikuwa active inatumia WhatsApp yangu. Sasa hii nimefanya mimi mwenyewe kwenye kompyuta yangu, kwa naweza nika access WhatsApp yangu popote nilipo, hata nisipokuwa na simu yangu, as long as nina internet connection. Lakini nikitaka nitoe, nitakuja tu hapa nitaibonyeza, then nitabonyeza logout. Na hiyo ndo namna ya kumtoa mtu anaye access WhatsApp yako bila yeye kufahamu. Na kama umeingia kwenye simu yako inaonyesha hivi, then hamna mtu yoyote anayefuatilia WhatsApp yako bila yeye kufahamu.
Ukishafungua WhatsApp utakuja hapa kwenye settings, then utakuja hapa palipoandikwa linked devices, utabonyeza hapo kama then nadhani hapa unaweza ukaona kuna utofauti ukikompare na Android ilivyokuwa. Kwa hiyo hapa inaonyesha hamna kitu chochote zaidi ya hii linked device. Kwa maana yake hapa hamna yoyote aliyounganisha WhatsApp yangu na simu yake au laptop yake. So kuna muda ambao mtu unataka maongezi yako ya WhatsApp yawe very private, yani maongezi yako na ya mtu mwingine yawe private, kwamba hata mtu mwingine akihitaji kusoma message zako za WhatsApp ashindwe kuingia kwenye WhatsApp yako. So nataka nikuonyeshe namna gani ambavyo unaweza kuilock au kuifunga WhatsApp yako mtu mwingine asiweze kuaccess message zako za WhatsApp au maongezi yako ya WhatsApp. So na kwa upande wa iPhone, au ukitaka ulock WhatsApp yako, ukishafungua WhatsApp utakuja hapa kwenye settings, then utashuka hapa chini palipoandikwa privacy, then utashuka chini kabisa mpaka uone sehemu iliyoandikwa screen lock, utabonyeza hapo, then utaweka require Face ID na utachagua either after 1 minute, 15 au 1 hour kama ilivyo kwenye Android. Kwa hiyo utaweka hapo labda immediately au dakika moja, utachagua wewe. Kwa ndo hivyo. Nadhani wote tunafahamu kwamba kwenye WhatsApp endapo mtu anakutumia message na wewe ukafungua ile message inaonyesha blue ticks kwenye WhatsApp yake, si ndio? Sasa kama unahitaji kitu kama hicho, yani mtu mwingine aone kwamba umefungua message yake, nitaenda kuonyesha hiki kitu kwamba hata ukifungua message bado haitaonyesha blue ticks kwa upande wake, itaendelea kuonyesha gray ticks, pamoja kwamba inaonyesha zile tiki mbili kwamba message imefika. Okay, so kwenye iPhone ukitaka uzime blue ticks mtu asiweze kuona kama umesoma message zake, ukishafungua WhatsApp yako utakuja hapa kwenye settings, then utakuja hapa kwenye privacy, then utakuja hapa palipoandikwa read receipts, utazima hapo. Kwa ndo hivyo, kwa mtu siku nyingine akikutumia message ukifungua haitaonekana kama umefungua message zake. So kama umependa hii video usiache kulike, lakini pia share na watu wengine na usiache kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata notification video mpya itakapotoka.